Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu ya Rabbi.
Kurehemu, nakuomba unisaidie mke wangu aweze kupona, aweze kujifungua. Naomba unisaidie Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, tunakuomba ya Rabbi. Utusaidie ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tunakuomba utusaidie mke wangu aweze kujifungua salama, aepukane na vishawishi, aepukane na madhara yoyote, waondoe wote wachawi ambao walimsababisha kufungwa ya Rabbi. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, nakuomba ya Rabbi. Mwenyezi Mungu, nimeacha usingizi wangu, nimeacha kila kitu ya Rabbi Mola wangu. Nimeamka kwa ajili yako Mwenyezi Mungu. Naomba unisaidie, naomba umnusuru mke wangu ya Rabbi. Atokane na dhuruba, atokane na matatizo alionayo ya Rabbi, mfungue njia ya Rabbi, aweze kujifungua ya Rabbi. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, tunakuomba ya Rabbi. Mwenyezi Mungu, nakuomba ya Rabbi Mola wangu, sisi chochote wala si lolote ya Rabbi, naomba umsaidie mke wangu aweze kujifungua ya Rabbi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman. Mwenyezi Mungu, tumekuahidi sisi mimi na mke wangu kwamba hatutaenda kwa mganga wala mtu yoyote wa kuweza kushirikisha ya Rabbi. Tunakutegemea wewe ya Rabbi, pamoja na udhaifu wetu wa binadamu, tunazembea katika maombi, tunazembea katika swala. Allah min kulli dhanbi wa atubu ilaik.
Ewe kijana, nimesikia dua zako kijana, hivyo hivi karibuni kwa uwezo wa Allah aliyenituma kuja kukupa bishara nzuri ni kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Endelea kumuomba hivyo hivyo Mwenyezi Mungu, nina imani atakujalia kwa uwezo wake. Na mimi nakuombea kijana, Mwenyezi Mungu aweze kukusaidia, aweze kumsaidia pia na mke wako aweze kujifungua salama, na insha Allah Mwenyezi Mungu atamsaidia mkeo. Zidi kuwa na imani. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wala usiniogope.
Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa kutumia kiumbe chako kije kunipa bishara ya Rabbi. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sasa hivi naweza nikaenda kulala ya Rabbi.
Afadhali. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Hapa najua kabisa Mwenyezi Mungu atanisaidia, atanifungulia na atamsaidia mke wangu kujifungua. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ya Rabbi, mimi Mungu nikupe nini ya Rabbi? Umenionyesha bishara nzuri. Hata sijui atarudi tena huyu jamaa. Allahu Akbar. Sasa una mtu mimi. Oh, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahu akbar. Bismika Allahumma amutu wa ahya, la hawla wala quwwata illa billah.
Ndugu zangu, sasa hivi ni usiku wa manane.
Kila mmoja amelala na kila kitu kimetulia, na Allah anashuka kwenye mbingu ya saba na kuuliza, nani mwenye shida nimsaidie. Leo hii wanadamu tunalala kabisa, tunaota kabisa na kujiambiana, hatutaki kuamka usiku na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii tukipata shida tunakimbilia kwa waganga, tunakimbilia kwa wanadamu wenzetu sisi, pasipo kumkimbilia Allah Tabaraka wa Taala. Siri iliyopo katika usiku wa manane tunaijua? Hapana, tuifahamu. Sasa leo nataka nikwambie siri nzito ambayo inapatikana katika usiku wa manane. Ewe mwanadamu, ewe ndugu yangu unayenisikiliza na kunitazama katika skrini hii, ninakuomba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, achana na mambo ya shiriki. Tusimshirikishe Mwenyezi Mungu. Hakika shiriki ni dhambi kubwa sana. Amelaaniwa yoyote yule anayemshirikisha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Usije ukapata tatizo lolote ukakimbilia kwa waganga kwamba niangalizie. Kwanza kuna hasara kubwa sana pamoja. Ukija ukaangalia, Mwenyezi Mungu anatukataza tusimuudhi jirani. Na ukishaenda kwa mganga, yule ni mtu mwenye kutafuta hela tu, anataka hela yako ile, imradi tu aweze kuendesha maisha yake. Na wewe kwa upumbavu wako ulionao ndani ya kichwa unaona kwamba yeye anaweza. No, anayeweza ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu pia ana uwezo wa kumpa uwezo yule mganga akakufanya aponeshe, akamfanya aponeshe au akamfanya mambo yake asiende wala asifanye kazi. Hii yote ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Anawapumbaza wale ambao wanataka kupumbazika na anawaelimisha na kuwaongoza wale wanaotaka kuongozwa. Wewe leo unapata matatizo unaenda kwa mganga. Na yule anayepata matatizo akaenda kwenye msala usiku wa manane akaamka akaswali kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hivi kweli akili zinaweza zikawa sawa? Hapana. Ndugu zangu katika imani, tumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, na chochote kitakachotupata tumkimbilie yeye, kwani yeye ndiye alituumba akatuwekea kila kitu ndani ya moyo wetu, kila kitu ndani ya mwili wetu. Leo hii tunasimama. Hivi ni siku gani ambayo wewe ulishai kujiuliza, mimi nilienda lini au nilifanya kitu gani mpaka ikasababisha mimi nikasimama nikawa na akili ya utotoni mpaka sasa hivi ni mkubwa, siwezi kufanya mambo ya kikubwa? Ni nani? Au ni nani anaweka sukari kwenye maembe? Nani anaweka sukari kwenye nanasi? Nani anaweka sukari kwenye mapapai? Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hivyo Mwenyezi Mungu ni mkubwa, aliumba mbingu na ardhi na vilivyomo. Hivi ndugu zangu, ni mambo mengi yanastahili kusifia Mwenyezi Mungu, lakini kwa udhaifu wangu mdogo naishia hapo. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naenda kufa kwa muda, ila Allah akijalia kesho nitaamka kwa idhini yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka ya Nabi Allah, salamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka ya Nabi Allah. Alhamdulillah, kamba yako nimeishika, silsila kwa mabwana, mpaka kwako minafika.